Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya OKOA AFYA Medical Hub. Leo tunakwenda kuangalia mbinu 7 za kuweza kukusaidia wewe mwanamama kuweza kupona haraka tatizo la U.T.I, hasa hasa U.T.I Sugu. Inawezekana ikiwa umekuwa ni mwanga katika watu ambao wanateseka na U.T.I na wanatumia dawa lakini tatizo liko pale pale. Leo tutakwenda kuangalia mbinu hizi 7 na mambo gani ya msingi unapaswa kuyafanya ili kuweza kuondokana na tatizo hilo pasipokuwa na ubuguza ama kujirudia tena. Ikumbuke kwamba virusi hivi ama bakteria hao wanaofika kushambulia njia ya haja ndogo huwa wana tabia ya kujirudiarudia kama tu kile chanzo kilichopelekea kuweza kupata U.T.I haujakitambua. Wapo wanaopata U.T.I kwa kuweza kushare nguo, wapo wanaopata U.T.I kwa kuvaa nguo mpya tu, wapo wanaopata U.T.I kwa kuwa na wapenzi wengi, wapo wanaopata U.T.I kwa kushare vyombo vya usafi ikiwemo sabuni, ikiwemo makopo pamoja na njia nyingine. Wapo wanaopata U.T.I kwa kupendelea kuoga maji ya mtoni au maji yanayotuama na sio maji yanayotembea. Kwa hiyo kuna hatihati kubwa ya kuweza kuugua tatizo hili na likawa linajirudia mara kwa mara. Sasa tuangalie mbinu hizi 7 ambazo leo wewe ndugu yangu ukizitumia basi utaweza kupona kwa 100% zaidi. Mbinu ya kwanza, kunywa maji mengi mara kwa mara. Itambulike kwamba kitendo cha kunywa maji kinasaidia kusafisha figo yako. Kama kulikuwa kuna bakteria katika via hivyo, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoshwa kwa njia ya kujisaidia. Pili, kutumia vyombo vyako ama nguo zako katika hali ya usafi. Mbinu hii imekuwa ikitumika sana na watu wengi, lakini watu wamekuwa wakijisahau kwa kiasi kikubwa sana. Unapaswa kutambua mwanamama au wewe mwanababa, si vema sana kutumia nguo yako ya ndani kwa zaidi ya masaa 9. Ni vizuri pia kuweza kuvaa nguo ya ndani kwa masaa hayo yasiyopungua 9, kisha ukaoga na kubadilisha nguo hiyo. Lakini kama utakuwa umeshindwa kabisa, basi hakikisha hauvai nguo za kubana hasa katika maumbile yako, ili kuepuka kuzalisha joto kwa kiasi kikubwa na kupelekea kuzaliana kwa au bakteria. Mbinu ya tatu, kutumia tiba asilia. Ikumbuke kwamba dawa nyingi zinatengenezwa na vyanzo vya mimea, vyanzo vya madini na vyanzo vingine. Lakini kwa kutumia tiba asilia kusafishia via vyako vya uzazi, utakuwa na garantii ya kuweza kuwa msafi na mkavu muda wote. Kuna bidhaa moja ambayo mimi wanapenda kushare sana na wakina mama, na hii inaitwa Femicare. Ni bidhaa nzuri sana kwa kuwa yenyewe inakinga bakteria kuzaliana na kuacha harufu safi katika eneo lile muda wote. Wale ambao walishawahi kuja kutumia wanaweza kuweka comment hapa na kuielezea bidhaa hiyo kwa namna yao. Mbinu ya nne, kuepuka kuwa na wapenzi wengi ama kuchunguza afya zao mara kwa mara. Utambue kwamba kutumika ama kutumia tendo la kujamiiana mara kwa mara na watu tofauti tofauti, kuna uwezekano mkubwa ukawa hauna unachokifanya, ila unazalisha bakteria katika via vyako vya uzazi. Ikumbuke kwamba wanaume asilimia kubwa ndio wabebaji wa hizo bakteria na kutoa katika mwanamke B na kuzipeleka kwako. Kwa hiyo ni lazima pia upunguze ama kuacha idadi ya wapenzi wengi, hii kitu ambacho kitakuwa kinakwenda kukusababishia hali hiyo ya ujauzito. Sita, kuepuka pia kuweza kutumia via vya uzazi ama njia za uzazi mpango kiholela. Mwanamama unakwenda hospitalini, unashauriwa kutumia njia fulani ya uzazi wa mpango. Unakuja mtaani, unaambiwa elimu nyingine. Wanasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Mtaani kuna elimu nyingi sana.
Mara tumia dawa hii, weka kitunguu swaumu, weka nazi, weka sijui kitu gani. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Mbinu ya saba. Mara nyingi tumeona wakina mama wakiwa wanakuambia U.T.I yao inajirudiarudia, ikiwemo wewe. Na mara nyingi hali hii inawakuta wale ambao ni wajawazito. Kwa hiyo ni vizuri kupima afya yako ya ujauzito mara kwa mara, kutumia towel au pedi zilizo safi na za kampuni moja na sio kuchanganya kampuni. Ni vizuri ukaangalia matumizi sahihi ya pedi hipi katika kipindi cha miezi mitatu ili kuangalia ni pedi ipi kwako haifai kutumika na wewe, kwa sababu wapo ambao wanapata U.T.I ama infection kwa sababu ya hizo pedi. Ikumbuke hata pedi zinatengenezwa na chemicals, na hizo chemical wakati wengine au katika baadhi ya miili huwa inasababisha resistance na kusababisha kuzaliana kwa our bacteria wakireact as a normal flora. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayenisikiliza video hii, tumia wasaa huu kuweza kujifunza mbinu hizi na uweze kuondokana kabisa na tatizo hilo la U.T.I sugu. Madhara ya U.T.I sugu ni makubwa, ikiwemo ugumba, ikiwemo harufu mbaya muda wote, ikiwemo ukavu wa uke na kupata maumivu hasa hasa wakati wa kujamiiana, kupata maradhi zaidi hususan ya PID kwa maana pelvic inflammatory disease, maumivu ya nyonga mara kwa mara. Haya yote ni matokeo ya kushindwa kutibu U.T.I yako sugu mapema. Kwa wale watakaohitaji huduma ya hii dawa Femicare, basi waweza kuwasiliana nami katika comments hapo, nitakupatia namba kisha nitakuagizia kokote uliko. Haijalishi uko nchi gani, kokote ulipo, sisi tutakufikia na tutaweza kukupatia bidhaa hiyo na ukaanza kuitumia, huku nikiendelea kukushauri baadhi ya vitu. Wapendwa, kuna mbinu moja ya msingi nitaka kuisahau. Hii ni mbinu ya 8 sasa. Unapokwenda kunawa wewe mwanamama, hakikisha uchafu hautoi nyuma kuleta mbele, bali unautoa mbele kuupeleka nyuma. Wakati unakwenda kunawa baada ya kujisaidia, uchafu usinawie kutokea nyuma, bali unawie kutokea mbele kwenda nyuma, na sio nyuma kuja mbele wakati wa kunawa. Kwa nini? Tunaamini njia kubwa au njia ya haja kubwa inakuwa na bakteria wengi zaidi kutokana na kile kinyesi. Kwa hiyo unapokwenda kunawa, maana yake unahamisha bakteria kutoka katika njia ya haja kubwa na kuja katika njia ya haja ndogo. Kwa hiyo unakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo tumia mbinu hii ya kunawa kutokea mbele kwenda nyuma, kwa maana ya kutoa kwenye uke na kupeleka katika mgongo wa uke. Natumaini utakuwa umeweza kunielewa sasa. Kama utakuwa una swali, una maoni, weka share ujumbe huu na subscribe, na kama unahitaji dawa ni comment, sema unahitaji, nitakuagizia kokote ulipo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie afya njema wewe na kizazi chako. Amina.